Katika uwanja wa Kasarani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ya wachezaji wa ndani imefanikiwa kusonga hatua inayofuata ya michuano ya kuwania kufuzu kucheza fainali ya CHAN 2020 nchini Kameruni kwa kuifunga timu ya taifa ya Kenya kwa mikwaju ya penalti 3-1. Hii ni baada ya dakika 90 kumalizika ikiwa sare tasa kama ambavyo Dar es Salaam ilimalizika kwa sare tasa. Lakini shujaa wa mchezo huu ameibuka kuwa Juma Kaseja ambaye ana historia ama ana rekodi ya kucheza mikwaju ya penalti na amecheza penalti moja na Kenya wakatoa penalti moja. Kwa hiyo Tanzania sasa inaenda hatua inayofuata na itacheza Sudani na ikifanikiwa itafuzu kwa mara ya pili kucheza fainali za CHAN 2020 nchini Kameruni. Juma, hongera kwa ushindi.
Tunashukuru, hongera wote ya Tanzania wote kwa sababu hii timu ni ya Watanzania na sisi ni Watanzania, na toka mwanzo kwa nasema tunaipigania nchi yetu, tunaipigania timu yetu.
Juma, unarudi kwa mara ya kwanza katika national team baada ya miaka 6 na unachangia kwa kiasi kikubwa kwa maana seva yako wewe ndio imepeleka timu huku ulipo. Unazungumziaje?
Mimi nadhani kwanza timu ni timu. Timu wetu tumeweza kupambana ndani ya dakika 90, tumepata draw, tumeenda kwenye penalti. Mimi nimeziwia lakini kuna wengine wamefunga. Kwa hiyo cha kwanza ni timu. Tupongezane timu kama timu na Watanzania wote kwa ujumla.
Juma, umeonekana unamwaga machozi lakini
Ni furaha kwa sababu nchi imeshinda na timu imeshinda.
Tunaenda kucheza dhidi ya Sudan, una nini cha kuambia Tanzania?
Maandalizi hayo mazuri.